Mama. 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 Mama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Ah! Aisha! Hakuna Qurani hapa! Unasoma nini Qurani kwenye nyumba yangu?
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Hii ni nyumba yangu, unaletea majini ya Qurani hapa, hakuna majini. Hakuna kusoma Qurani, unasoma wewe msikitini ukasoma Qurani. Mbao. Sitaki Qurani hapa. Achana na Qurani. Sawa? Nenda msikitini ukasome Qurani. Hapa hakuna Qurani wala majini, hapa hakuna hiyo kitu.
Mama.
Eh. Unashangaa hakuna Qurani hapa. Unaleta makuruani tu kutaka kuniletea majini hapa. Acha pombe yangu. Acha. Nani huyo?
Nikasema jambo lisipite hivi hivi ndugu yangu.
Ndio.
Nadhani unakumbuka tokea mzee hajafariki pa nyumbani kwa tuna kawaida kila baada ya Ramadhani ya 15 tunafutarisha.
Ndio.
Tunapata kidogo vijidua pale. Mambo mengine yanaendelea. Sasa nikasema mzee ndiyo hayupo. Mwenyezi Mungu kamtanguliza mbele za haki. Nikasema kwa nini ambalo yule mzee kalianzisha sisi kama vijana wake tusiliendeleze? Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikaona mzee alipoishia na sisi tupaendeleze.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni mwaliko ndugu yangu.
Ndio.
Nikasema siwezi ile jambo nikalifanya mwenyewe pasipo wewe ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu kukupa hizi taarifa. Kwa hiyo tarehe 15 bwana, ningependa ufike na wenzako, wanachuoni wenzako, ili ile jambo Mwenyezi Mungu alisimamia iweze kwenda vizuri. Sasa ndio.
Ah, naam, kweli kaka. Kweli kabisa. Kama ulivyosema ndo mwezi 15. Nilikuwa najaribu kuangalia hapo, maana mzee Bashiru naye alikuja akatuambia kwamba kuna shughuli yake mwezi 15 anafuturisha pale kwake.
Ndio.
Lakini katika nimefikiria hapa nahisi itakuwa ni 14 au 13.
Ndio.
Nitaka kujua kama itakuwa ni 15 tunawagawa vipi hawa vijana. Sababu unajua madrasa kwetu pale watu tunao wa kutosha.
Kweli.
Ila nikutoe tu wasiwasi. Jambo lako ni jambo langu. Shughuli yako haiwezi kuharibika mimi nikiwa nipo. Kivyovyote vile utakavyotaka iwe, kwa uwezo wa Allah itakuwa.
Kweli.
Tuna kwamba michuzi ya shehe wangu, vijana wangu nashukuru alhamdulillah wako vizuri. Ukiwaambia swala hilo utakuta kanzu kibao msikitini.
Ndio.
Kwa naamini litafanikiwa.
Na chingine hawa wanazuoni wa kike pia ningependa wafike, maana pale nyumbani kuna wadogo zangu wa kike, kwa hiyo nitaandaa mazingira waje pale wajumuike pamoja ili jambo kidogo liende kiukubwa.
Oh. Basi sawa, nikwambie tu kwamba wakike watakuja, ila watengenezee mazingira, si unajua wadada na kaka kuna tofauti kidogo katika mazingira. Kwa hiyo uandae mazingira kwamba hapa atakuja watakaa wasichana, watakaa wanaume huku.
Ni kweli.
Tutakuwa sio sehemu moja tunajumuika, ukiangalia kule ukuta fulani hatutaki hiyo.
Kweli, ni kweli, ni kweli. Mimi nishukuru sana ndugu yangu.
Sawa sawa.
Nategemea uwepo wako.
Basi sawa, naona dhana nao ndo kama hii tena.
Mimi nadhani ungetangulia. Mimi nikafunge funge milango hapo. Alafu
Yangu na tabu sana.
Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba mimi mja wako, samehe mama yangu na umjalie mwisho mwema, umsamehe na yote anayoyafanya, kwani hakika yote anayoyafanya ni katika mapungufu tu ya kibinadamu. Ni kweli binadamu hatujakamilika. Usimkasirikie ya Rabbi, tusamehe ya Rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wewe mpumbavu. Muda wote mimi naita, kumbe uko huko ndani. Uko unafanya nini? Eh? Uko unafanya nini?
Mama, nilikuwa na swali.
Eh? Kuswali unaswali nini? Kuswali unaswali nini? Wakati huo mwenyewe Muhammad ameswali mpaka makafiri wamemuua. Wanataka ya kuswali. Amesema pika ugali hapa, nikija nikute umenipikia ugali. Mbavu. Naenda hivi. Mkija mkute ugali tayari, mimi njaa inaniuma. Umeelewa?
Dada. Haya, kulikoni saizi? Nakuona umeshika sufuria, una mwiko huo. Mbona bado mapema au umesahau ni?
Hamna kaka, mimi sio kama nimesahau. Si unamjua tena mamako kaja hapa kaanzisha vurugu asema ataka ugali.
Lakini Aisha, yule ni mama yetu. Na unamfahamu vizuri tu kwamba mama yetu sio mgonjwa wa vidonda vya tumbo, sio mgonjwa wa ngiri. Ni maamuzi tu ambayo kayachukua kwamba yeye sasa hivi yuko tayari kuishi maisha yake pasi kufuata mwenendo wa Mwenyezi Mungu ambao katuamrisha sisi waja wake. Na wewe tayari unakwenda kumpikia. Kweli ni mama yetu, lakini naomba achana na hilo swala. Kwanza naamini huko alikokwenda atakwenda kunywa pombe yake, akirudi hapa amelewa, hataulizia ugali wala chochote kile kuhusiana na kula. Naomba kalete masafu tuje tusome.
Sawa, lakini akija hapa.
Achana naye dada, yule niachie mimi, sawa? Haya, kalete. Aisha, leo nataka tuhifadhi kutoka ulipoanzia kusoma mpaka ulipoishia. Kwa hiyo nitasoma sura moja moja, utanisikiliza mpaka nitakapoishia, halafu utakuja kunisomea baadaye. Sawa?
Sawa.
Usiku baada ya kufutari utakuja tusikilizane. Haya, kaa tayari hapo. Suratul Fajr ndo nasoma. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalil ashr wash-shafi wal watr wal layli idha yasir hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhluq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sa'ra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina ta'u fil bilad. Si unanisikiliza?
Nakusikiliza kaka.
Naanza upya ili tuende sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Eh! Mesema Qur'an napata nini hapa? Hapa nyumbani kwangu hapa hakuna mtu kusoma Qur'an wala nini. Hapa ni mkasome Maka na Madina. Hapa kuna Qur'an. Wewe angalia nataka.
Aisha. Aisha. Ah, kumekucha mama. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ah, vipi mamkaje?
Nashukuru Mungu.
Haya, vipi mama yetu naye? Shaamka au bado kalala?
Bado kalala.
Sawa, ila wewe ngoja tu nimwache, maana naweza kumwamsha kwa heri hapa kazuka mengine. Basi kama hivyo, umekucha, mimi natoka mara moja, narudi muda sio mrefu.
Sawa, lakini usichelewe, si unajua tena baadaye nataka niende sokoni.
Oh. Amna, tu kwa Ustaz Amiri mara moja aliniita asubuhi hapo, siku kuna kisomo, siku kuna nini. Ila naamini sichelewi sana nitarudi.
Sawa.
Haya, baadaye.
Haya.
Siondoke, sio tuna mamako hapa. Ukiamka hamna mtu hapo, la kauza mpaka vikombe.
Mwanyiro. Mwanyiro. Mwanyiro.
Mwanyiro hayupo.
Aisha. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Mwanyiro kaenda wapi?
Mwanyiro katoka.
Sawa. Ila pia ni vizuri nimekukuta wewe. Na ujumbe ama na kitu kidogo kinaniumiza katika nafsi yangu. Aisha. Mamako ni kama mama yangu mimi au ni kama mama yetu sisi. Lakini hakika moyo wangu unauma sana. Mambo ambayo anayofanya huko mtaani yananiumiza sana. Hususan na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mama anakunywa pombe, analewa sana. Anacheza na watoto kiasi kwamba mpaka watoto wanamzomea na kumshangilia akipita. Kiukweli naumia sana Aisha. Kwa hiyo nilikuja hapa kumfuata Bwana Mwanyiro kwa sababu ni rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Ili nimpe hizi taarifa, ikiwezekana mkae chini na mama muongee naye Aisha. Kaeni na mama, ongee naye vizuri mama. Mueleweshe kwamba huko anapokwenda siko anapotea. Kwa sababu dharau ambazo anazipata mtaani mimi kiupande wangu inaniuma sana. Kwa nimeshindwa kuvumilia, nikaona nije hapa kwa rafiki yangu au ndugu yangu Bwana Mwanyiro nimpe hizi taarifa, ikiwezekana mama mkae naye basi mzungumze naye.
Sawa, tutaongea naye, usijali kuhusu hilo.
Nitafurahi kama mkiongea naye, na imani Mwenyezi Mungu na mwezi mtukufu wa Ramadhani basi atalisimamia hili na itafanikiwa.
Sawa, nitamwambia na tutajaribu kuongea naye.
Sawa, akija Mwanyiro mwambie nilifika na ujumbe wangu naomba mfikishie kama ulivyo.
Sawa, hamna shida. Karibu.
Kweli Aisha.
Haya.
Aisha. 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 Vipi dadangu, mbona hivyo? Shida nini?
Mama kaka.
Mama ana nini?
Naomba ukae nikuelezee.
Bismillah. Ambie mama ana nini?
Yaani kusema kweli, yani mambo ambayo anayafanya mama mtaani yaani anatia aibu sana. Ajizalilisha na sisi pia anatuzalilisha. Kaja hapa yule rafiki yako sana anielezea mambo ambayo anayafanya mama mtaani. Yaani mama akilewa acheza na watoto kama unavyomjua mama akiwa ameshalewa. Yaani kusema kweli kaka, mama tutia aibu sana. Yaani leo inaniuma.
Sikiza nikwambie Aisha, ukweli usiopingika, yule ni mama yetu. Tena ni mama yetu ambaye kwamba ametulea toka wadogo mpaka hapa tulipofikia. Ukiachana mbali na tabia zake za ulevi na maisha yake ambayo mwenyewe kapanga tu yawe vile, lakini kuna kitu huwa nawaza kwamba sijui muda mwingine tumuite tuongee naye au tumshauri, huenda akatuelewa.
Mama, sijui kama atakubali, maana si unamjua, waweza kuongea naye pia akawa mengine, kawa ni ugomvi.
Unalolisema ni kweli. Siku nyingine zikiamka kweli zenyewe unaweza mwamkia pia akahisi umemtusi. Naamini yule ni mama yetu kama nilivyosema awali, liwalo na liwe, kwa kuwa tunamjenga, Mungu atatusimamia.
Sawa, nimekuelewa kaka, lakini
Tumuombee sana kwa Mungu, atamsaidia.
Haya, sawa, nimekuelewa kaka.
Ngoja niingie ndani. Kama atatoka mimi nikiwa ndani utaniita. Kama nitamwona mwenyewe nitamuita, tutaongea naye.
Sawa.
Usiwaze sana. Sikia?
Sawa.
Aisha. Aisha mwanangu. Vipi, mbona umelala?
Hamna mama, amepumzika.
Umeshakunywa chai lakini?
Mama, si mwezi wa Ramadhani.
Ah. Sasa ulisema au jana, kwa hiyo umefunga tena?
Mmefunga.
Na huyu Mwanyiro naye yuko wapi?
Naona yuko ndani.
Ah. Haya, mimi nenda zangu kwenye mambo yangu huko. Nitakuletea lakini mishikaki ya kufungulia mwazini, sawa eh?
Haya.
Haya mwanangu.
Mama. Mwanyiro.
Eh.
Samahani mama, kwa na maongezi na wewe.
Mimi una maongezi?
Eh, wewe hapo mamangu.
Haya.
Haya, sawa. Kaeni hapa. Nimekuita hapa, kuna jambo moja tu nataka tukumbushane. Mama, sisi wanao kuna masuala fulani hivi huwa yanatunyima sana amani. Awali ya yote, kwanza nitangulize radhi kwako na nikuombe msamaha mamangu. Kama katika haya nitakayozungumza atakuwa nimekukosea. Mimi ni mwanao, naomba unisamehe leo mpaka kesho ahera. Nisije nikakwambia kitu ukaondoka na kinyongo bure mamangu, ukakosa radhi zako bure. Mama, mwenendo wako wa maisha, tabia zako mamangu, zinakuwa sio rafiki na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mama, unakwenda kinyume na Allah alivyotuamrisha sisi waja wake tuishi katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu hajatuumba sisi tuje tuishi tunavyotaka, isipokuwa katika mikakati maalum ambayo tunatakiwa bibi sisi waja wake tuifate, na tukienda kinyume na hapo ni kwamba tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mama yangu, sijui kimekukwaza kipi, sijui limekukuta lipi mama yangu. Tunakuombea wanao usiku na mchana, kila tunapokaa tunakuombea mama yetu, lakini hatuoni kubadilika kwako mama. Kuenda kwako na kurudi, kufanya matendo ambayo ya kumchukiza Mwenyezi Mungu sio ujanja wako. Unaishi kwa makadari ya Allah. Akipanga leo lolote likufike mama yangu, litakufika. Huwezi kupinga kwa kiburi ulicho nacho, wala kwa jinsi unavyojiona mama yangu. Ifikie wakati basi ukumbuke kuwa kuna Mungu, na yeye ndo tunamfaa kwa kila kitu. Isiwe tu mamangu tunaishi tunavyotaka sisi, tunafanya vile ambavyo sisi tunaona tunapenda. Tusifurahishe nafsi zetu. Natakiwa tuishi katika mfumo wa kumfurahisha yeye Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kila hatua, kwa kila pumzi. Mamangu unajisahau sana. Mamangu unajipoteza kabisa. Hebu muangalie Aisha, hajifunze nini kupitia wewe? Harithi nini kutoka kwako mama yangu? Ah, nakuomba mama, na mengi sana ya kusema, lakini naumia. Naumia na kujihisi kama mtu ambaye nakosa bahati juu yako wewe mama yangu. Mimi niseme tu kiufupi, mamangu, mrudie Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Mola wako mama. Fanya toba ya haki kutoka ndani ya moyo wako. Mwenyezi Mungu atakusamehe wakati bado unao. Lakini usishindane na Mwenyezi Mungu mama, hatumwezi. Adhabu zake ni kubwa duniani mpaka akhera. Isitoshe mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba watu wanafanya toba na kumrudia Allah, mamangu wewe ndio bado unakuwa kinara wa kuyafanya yale mabaya ya kumuumiza Mwenyezi Mungu. Mama, nikuombee tu kwa Allah akusamehe kwa kila unalolifanya. Nakuomba pia mama yangu, kutoka hapa basi uyaweke akilini haya ambayo mimi nimekwambia. Naamini mama utanisikiliza. Nakuomba japo kidogo basi, tusubirie tu hata mwezi uishe mama yangu. Sawa mama? Unanichoma.
Haya, ushamaliza?
Mimi nimemaliza.
Aya, mimi naelekea.
Sawa mama, Mungu akutangulie huko uendapo.
Si nilikwambia kaka? Umeona sasa, umeamini.
Haiwezi kuwa rahisi. Tutamwambia kila siku mara kwa mara.
Na huko anakwenda huko, akirudi hapa.
Na kweli. Lakini mama anaumiza sana. Basi sawa. Kajiandae ende sokoni au?
Sawa kaka.
Kwenda kwako na kurudi, kufanya matendo ambayo kumchukiza Mwenyezi Mungu sio ujanja wako. Unaishi kwa makadari ya Allah. Ifikie wakati basi ukumbuke kuwa kuna Mungu, na yeye ndo tunamfaa kwa kila kitu. Isiwe tu mamangu tunaishi tunavyotaka sisi, tunafanya vile ambavyo sisi tunaona tunapenda. Tusifurahishe nafsi zetu.
Mama, mbona kama hauko sawa?
Ni kweli mwanangu, hata mimi najiona siko sawa, lakini iko sababu. Ni wiki sasa sijakunywa pombe, najisikia vibaya.
Mama, lakini mimi na wewe si tulishakubaliana hautakunywa tena pombe?
Hapana, hujanielewa mwanangu. Hebu kaa chini. Usichokijua mwanangu, mimi sikuinukia kuwa napenda kunywa pombe namna hii, isipokuwa alipofariki baba yenu ndipo nilijiingiza katika mambo haya kunywa mapombe makali, kwa kujua nitakuwa ninapunguza mawazo, lakini
Vipi lakini maendeleo yako mamangu?
nashukuru Mungu, ndio hivyo hivyo daktari wangu.
Dawa unatumia vizuri lakini?
Hapo kwenye dawa ndo kuna changamoto hapo. Kwa sababu kuna kunywa dawa na pombe unakunywa vile vile. Yaani inafikia wakati natamani niache kabisa kunywa pombe. Kama nitakuwa na dawa basi ninywe dawa.
Sawa sawa. Unajua Mama Aisha, mara ya kwanza ulipokuja mimi ninavyoona, lakini kwa ninavyoona ni tofauti sana na sasa hivi. Unaona? Mara ya kwanza kidogo ulikuja kwenye hali ngumu. Mguu umevimba, tumbo limevimba, unaelewa, lakini sasa hivi at least unaona mpaka unatabasamu. Mimi naona maendeleo yako ni mazuri kama ile dawa unaizingatia, na nafikiri pia unaizingatia, ndio maana uko hivyo. Sasa swala la pombe wewe kuacha ni rahisi sana, unaweza ukaacha, lakini hatuwezi kukuachisha hivyo kama unavyotaka wewe uache ghafla, kwa sababu unaona vinakuia vigumu kunywa pombe, kuna kunywa dawa. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Pombe ambayo tumekuruhusu unywe ni moja, ni sehemu ya dozi. Kwako ni sehemu ya dozi. Yaani wewe usinywe ulewe, kunywa kama dozi. Unaona? Kwa sababu ukinywa ulewe sasa itabidi tutakwambia uache sasa. Itakuwa ina maana. Unajua? Wewe tayari ulishakuwa kwenye, yani pombe huwezi kuishi bila pombe. Ilikuwa iko hivyo. Unaona? Kwa hiyo mtu kama huyo kumfanya tena aweze kumwachisha pombe ghafla ni ngumu, yani ni sawa sawa unaendesha gari kwa spidi kubwa alafu ghafla unalistopisha. Yaani pale pana mapressure, pana vitu vingi, unaweza kupata even heart attack, kupata even hata moyo, mshtuko wa moyo na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana tulikuruhusu, nafikiri utumie uendelee kutumia, lakini kidogo, kwa kiwango kidogo, kama sehemu yako ya dozi. Unaelewa vizuri mama? Kwa hiyo najua hata mimi pia natamani uache.
Mama. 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 Mama, nani na nani mimi Nakuhitaji mama. Amka mama. Mama amka mama yangu mimi. Mama, mimi utaniacha na nani mama?